Karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Alhamisi ya juma la 12 la mwaka. Injili inayotuongoza siku ya leo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 21 hadi 29. Ndugu wapendwa, kuna nukuu maarufu inayohusishwa na Mahatma Gandhi inayosema, "Ninampenda Kristo lakini siwapendi Wakristo. Wakristo hawafanani na Kristo." Maneno haya yanaweza kutushtua, lakini pia yanatualika kutafakari kwa kina. Gandhi alivutiwa sana na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliona upendo wake, huruma yake, unyenyekevu wake na kujitoa kwake kwa ajili ya wengine, lakini mara nyingi hakuona mfano huo katika baadhi ya wale waliodai kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya leo, Yesu anatuambia, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anatukumbusha kwamba Ukristo si suala la maneno tu. Haitoshi kusema tunamwamini Mungu, haitoshi kuhudhuria misa kila Jumapili, haitoshi kuvaa visakramenti au kujulikana kama mtu wa sala. Imani ya kweli inaonekana katika namna tunavyoishi. Mtume Yakobo anaweka wazi hili anaposema, imani pasipo matendo imekufa. Hii ina maana kwamba imani ambayo haibadilishi maisha yetu si imani thabiti. Tunaweza kusali sana, lakini kama hatuna upendo kwa jirani yetu, sala zetu zinapoteza maana yake. Tunaweza kusikia neno la Mungu kila siku, lakini kama neno hilo halitubadilishi, hatulitekelezi, tunakuwa kama watu wanaojidanganya wenyewe. Yesu anatoa mfano wa watu wawili. Mmoja alijenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine juu ya mchanga. Dhoruba ilipokuja kwa wote wawili, tofauti haikuwa katika ukubwa wa nyumba zao, bali katika msingi waliojenga. Msingi wa mwamba ni kusikia neno la Mungu na kulitekeleza, na kujenga kwenye mchanga ni kusikia neno la Mungu lakini hatulifanyii kazi. Katika maisha yetu, dhoruba huja kwa namna mbalimbali. Huenda ikawa ugonjwa, matatizo ya kifamilia, changamoto za kifedha, huzuni, majaribu ya kiroho. Wakati huo ndipo msingi wa maisha yetu unapoonekana. Mtu aliyejenga maisha yake juu ya Kristo atasimama imara hata katikati ya dhoruba, si kwa sababu hana matatizo, si kwa sababu hana shida, bali kwa sababu msingi wake ni thabiti. Lakini yule anayetegemea mali, umaarufu au mafanikio ya kidunia anaweza kuanguka kwa haraka wakati wa majaribu unapokuja. Ndugu zangu, mapenzi ya Mungu ni kwamba tumwabudu kwa mioyo yetu na pia kwa matendo yetu. Mungu anataka tuonyeshe upendo wetu kwake kwa kuwapenda wengine. Anataka tuwasamehe waliotukosea, tuwasaidie wenye mahitaji, tuwe waaminifu, wa kweli na wenye huruma. Leo tujiulize, je, maisha yangu yanamwakisi Kristo ninayemwabudu? Je, watu wanaokutana nami wanaona upendo, huruma na wema wa Kristo ndani yangu? Tumwombe Bwana atusaidie tusiwe Wakristo wa maneno pekee, bali tuwe Wakristo wa matendo, ili wale wanaotuona wasione tu kwamba tunamfuata Kristo, bali wamuone Kristo mwenyewe akiishi ndani mwetu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.